Mtazamaji wa Bio Media, kwa mara nyingine tena mwanadada Zuchu amezua gumzo mitandaoni swala la kubeba mimba, nikimpata mtoto namtupa kwa bibi yake, kwangu atateseka sana, sina muda wa kulea. Kauli ambayo imepokelewa kwa utata, lakini pia kauli ambayo imepokelewa na mitazamo tofauti tofauti na mashabiki zake. Karibu sana, hii ni Bio Media. Kama hujasubscribe, karibu kwa ajili ya kusubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa Bio Media. Kuungana na Official Rose B kwa ajili ya taarifa mbalimbali ambazo zimemake headline kunako mitandao ya kijamii. Story hii ya mwanadada Zuchu inatembea kwa kasi sana mitandaoni. Imekuwa ni short clip ama video tunaita, mwanadada Zuchu akiwa kwenye interview na moja ya vyombo vya habari. Zuchu bana, kwenye interview yeye amefunguka mazito kuhusu utayari wake wa kupata mtoto kutoka kwa mumewe ambaye ni Diamond Platnumz. Unajua kauli ya Zuchu kuhusu swala la kupata mtoto imeibua mijadala mingi mitandaoni, na hii ni kutokana sasa na hiyo kauli ambayo Zuchu amezungumza kwenye interview. Itakumbukwa sasa kabla ya interview mara kadhaa Zuchu pia amekuwa akiingia kwenye trending ya habari mitandaoni ya kuwa ni mjamzito, lakini baadaye unaona ujauzito huo unakuwa hauonekani tena mpaka mashabiki wanakuwa wakimuhisi pengine kama anatumia issue ya ujauzito kama kutafutia kiki mitandaoni. Sasa bana, kufuatia hii interview ambayo amefanya, mashabiki wamedai kwamba huenda ikawa kweli bwana ni mjamzito, maana swala la ujauzito kwake limekuwa likizungumzwa mara nyingi mitandaoni. So mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media, ni sio mwingi wa maneno, ngoja nikusogezee kwa kukusomea kile ambacho alikizungumza mwanadada Zuchu kwenye hiyo interview. Huenda haukupata wasaa wa kusikiliza interview ya Zuchu ambayo ameweza kufanya siku ya jana mara tu baada ya kumalizika kwa tamasha kubwa kabisa la Yanga Day kuhusu swala la mtoto kutoka kwa mumewe Diamond Platnumz. Zuchu aliongea hivi: nimejitayarisha kiakili kuwa mama, lakini nina familia kubwa. Sidhani kama huyo mtoto atapata tabu. Nitamtupa huko huko kwa bibi yake. Mimi niko huku jukwani. Mama anasema, we, nilipokuzaa sikukupeleka kokote, lakini huyo mjukuu wake atapambana naye tu. So hii kauli mara tu baada ya Zuchu kuzungumza hayo kwenye interview kuhusiana na swala la yeye kupata mtoto, mashabiki wamemvaa Zuchu vikali kwa kusema kuwa ndio maana wasanii wengi wa kike Mungu anawanyima watoto kutokana tu na haya ambayo pia yamejidhihirisha kwa Zuchu kuwa hawajui kulea watoto, wanategemea wafanyakazi wa ndani, wanategemea bibi zao, kama ambavyo Zuchu naye alidai kwamba mtoto anataka malezi ya baba na mama, sio bibi. Sasa hii ni kama anasapoti wale wazazi ambao wanatelekeza watoto wa kwao kwa mama zao. So mashabiki pia wamemwomba Zuchu asipate mtoto, abaki kuwa mgumba kama ambavyo amebaki Wema. Kama ndo mawazo yake hayo ya kusema kwamba ikatokea amepata mtoto atamtupa kwa bibi yake ambaye ni Hadija Omar Kopa, ambaye pia huyu ni mama yake na Zuchu. Akupata mtoto kwa sasa bora amalize tu mambo yake, asipate kwanza. Lakini pia baadhi ya mashabiki wamemchana makavu Zuchu kuwa huyo mtoto atampata kwa nani? Mbona Diamond na familia yake na haina mpango naye, amekuwa akijipendekeza tu kumpenda Diamond wakati mama yake Diamond Platnumz ambaye ni mama Dangote hampendi Zuchu hata kidogo. Labda azae na mwanaume mwingine, sio Diamond. Hizo zimekuwa pia ni kauli za mashabiki kunako comment section mara tu baada ya short clip hiyo kupostiwa kunako majukwaa mbalimbali. Mashabiki wamezungumza kumchana makavu Zuchu kwa kauli yake hiyo ambayo aliongea siku ya jana na mambo kama hayo. Wameonekana hawajapendezwa kiukweli. Nini maoni yako juu ya ile, mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu ya Bio Media? Je, wewe unakubaliana na kauli ya Zuchu kuhusu kumtelekeza mtoto ambaye atafanikiwa labda kumpata kwa mama yake? Na je, Diamond Platnumz unafikiri kweli anaweza kukubali endapo tu kama akizaa na Zuchu mtoto wake apelekwe kwa mama yake Zuchu? Lakini pia wewe unaamini Diamond na Zuchu watapata mtoto kwa pamoja kweli, au ni ndoto za mchana ambazo pengine mwanadada Zuchu anaota? Hebu niambie kwenye comment section katika hele tutakusogezea mpenzi mtazamaji wa Bio Media, comment section ya kwako mara tu baada utakapoiandika, tutakusogezea kunako next video katika kuangazia maoni yako yalikuwa ni yapi. Kwa ni call me official Rose D, till next time kupitia Bio Media tutahabarika na zile nyingi za kihabari ambazo zimegonga nyoyo za watu wengi na kumake headline kunako majukwaa mbalimbali ya kijamii. Till next time, bye bye.